Na rekodi kila kitu, sauti, but haingechukua picha. Nikamfanyia nini hadi akamwaga chini. Alimwaga akaenda. Venye alienda bibi yake tu akakuwa tu amefika. Mimi ndiye nilipanguza hizo vitu 'cause kaa bibi yake angekuja azipate hapo ingekuwa ni shida. So nikazipanguza.
Shida kwa nini na ni bwana yake?
Ni bwanake sasa, lakini atauliza kuna maswali angeuliza, amemwagia wapi? Ingeniletea shida kwanza mimi mwenyewe. So ilibidi nikapanguza na nikaenda nikatupa. Sasa kutoka hapo ndio nikaona imekuwa serious sana, nikaanza kutafuta usaidizi venye nitatoka kwa hiyo hao. Cause nikienda kwa hiyo hao, agent alikuwa ameniambia nisimwambie tena ati nataka kuchange nyumba, na nikamwambia ni sawa. So venye nilifika kwa hiyo hao ilibidi nikapost FB mimi mwenyewe, nikajipostia kwa group ya Kenya in Lebanon. Si kuandika kila kitu, nilisema tu nahitaji usaidizi, mtu anaweza nisaidia kuja inbox yangu. Nilipata inbox mob, but za watu wengi zilikuwa za mashida zenye wanapitia, pia wanataka usaidizi na pia mimi nilikuwa nataka usaidizi. But kuna dem mmoja alikuja kwa inbox yangu akaniambia kwa shelter fulani na huwa inasaidia watu kwenda home, na tuka exchange hadi namba, akakuja tukaanza kuongea WhatsApp, akaniambia kwenye yako huwa anasaidia watu kwenda home na atapeana namba moja kwa social worker. After that na akapeana namba. Venye alipeana namba, mi sikupigiwa simu. Ndio nikamwambia sikupigiwa simu, anisaidie na namba zao mimi wenyewe niwapigie. Mimi nikawapigia. Venye niliwapigia wakaniuliza, venye niliwapigia nikawapea story yote. Wakaniuliza if niko na evidence ya kuonyeshana vitu nasema. Nikasema niko na audio hata si moja. Akaniambia nimtumie na nikamtumia. Venye nilimtumia akaniambia hiyo kesi venye amesikia ni ngumu, hawezi deal nayo, but atanilifaa kwa NGO ingine yenye huwa inasaidia watu. Nikamwambia ni sawa, na akanilifaa kwa NGO ingine na akanipea namba zao, akaniambia ni wa call. Venye niliwa call nikawaambia story yote yenye kuko. Wakaniuliza kama niko na evidence pia, nikamwambia niko nayo, nikawatumia cause hawezi deal na kesi hiyo kama hauna evidence yoyote. So nikawatumia evidence na wakaona ni ukweli, wakaniambia niwatumie location ya kwenye niko.